Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma. Wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al Allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura.
Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, tufahamu lengo la kuletwa kwetu hapa duniani ni ibada. Kwa hiyo tutakapoishi nje ya malengo, tunakuwa tunaziaridhia nafsi zetu katika maangamizi ya kudumu, waliyadhu billahi min dhalik. Allah ametuagiza katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya pili aya 21 na 22, akasema ya ayuha nasu, enyi watu. Na neno nas linawahusu binadamu wote, wazuri na wabaya, wanaume wanawake, waumini makafiri, watu wote wanahusika na wito huo. Ya ayuha nasu, enyi watu, ubudu rabbakum, muabudieni Mola wenu. Lengo la kuumbwa kwenu na mkawekwa katika hii ardhi ni ibada, kama alivyosema pia Allah katika aya nyingine kwenye suratu Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na watu kwa lengo jengine zaidi ya kwamba waniabudu, nimewaumba waniabudie tu. Kwa hiyo aya hii ya 21 Allah anasema kuwaambia watu, ya ayuhannasu ubudu rabbakum, enyi watu muabudieni Mola wenu mlezi wenu, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, Mola ambaye ndiye aliyekuumbeni nyinyi watu mliopo sasa na ndiye aliyewaumba waliokuja kabla yenu. Kila mmoja kazika kati yetu, babu zake, bibi zake, baba yake, mama yake, mwingine kishazika. Ni taswira ya maisha ya dunia ya kwamba ni ya muda. Kila anayekuja hapa ana muda wake maalum, ukisha muda wake anaondoka. Kwa hiyo nyinyi mliopo sasa, mnaoambiwa maneno haya, mnaopewa wito huu, ana haki anayekuambieni kukuwa mumuabudu, kwa sababu ndiye aliyekuumbeni. Hapa hamjaja wenyewe wala hamjajitengeneza wenyewe. Anataka aliyekuumbeni mumuabudie, na ni kwa sababu yeye ndo aliyekuumbeni nyinyi mliopo sasa, walladhina min qablikum, na wale waliopita kabla yenu. Kila mmoja akisema nilikuwa na babu, baba mkuu na wengine kupanda juu huko, walikuwepo katika ardhi hii, wakastarehe kama mnavyostarehe, wakaishi kama mnavyoishi, lakini wameondoka. Wao na nyinyi nyote mmeumbwa na Bwana mmoja. Lengo la kukuumbeni na kukuwekeni hapa mumwabudie. Na kwa nini mmwabudie yeye peke yake? La'allakum tattaqun, Mkiishi maisha ya ibada, kwa sababu ndo lengo la kuwekwa kwenu hapa, mtasalimika, ili mpate salama yenu kwenye maisha ya milele yajayo, mwende kwenye lengo mliloumbiwa. Mkifanya tofauti, mnajiondoshea usalama wenu, mnajiaridhia nafsi zenu katika maafa. Alladhi, huyu Mola wenu ndiye ambaye jaala lakumul arda firasha wasamaa binaa wa anzala minas samai maa, kajalia kwa ajili yenu Mola wenu ardhi ni kama tandiko lililojazwa mahitaji yenu yote. Mnatoa vilivyomo ndani ya ardhi kwa kuchimba ardhi kama madini, au mnatoa vilivyoko katika ardhi kwa kulima miti na mimea mbalimbali, mkanufaika na vyakula na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Jaala lakumul arda firasha, Allah kajalia kwa ajili yenu ardhi ni tandiko lililojazwa mahitaji yenu yote ya muda mtakao kuweko hapa. Wasamaa binaa, na mbingu akaifanya ni kama dari juu. Kwa hiyo kama ardhi ni floor, dari yake juu ni mbingu. Nyinyi mkanufaika na yaliyopo baina ya ardhi na mbingu. Wa anzala minas samai maa, na Allah siku zote anateremsha maji kutoka juu, mvua. Fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, kwa maji haya hurutubisha ardhi, akastawisha miti na mimea, akakutoleeni matunda ya aina mbalimbali, iwe ni chakula kwenu. Yote haya mnayonufaika nayo anakufanyieni Bwana mmoja, lengo lake anataka mmwabudie tu. Jaala lakumul arda firasha wasamaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, kajaza kila mahitaji yenu kwenye ardhi aliyoitandika, mnanufaika nayo. Kateremsha kutoka juu maji yanahuisha miti na mimea, akakuzalishieni chakula mkanufaika na chakula hicho. Fala tajalu lillahi andada, basi enyi watu msimshirikishe Allah. Fala tajalu lillahi andada. Andada ni jamu ya neno niddan. Nidda ni badali au mwenza, kwamba Allah hastahiki kuabudiwa peke yake, wako wengine wanaostahiki ibada pia na tutawaabudia. Hili Allah halitaki. Anasema msimfanye Allah ana wenziwe, muabudie peke yake bila ya kumshirikisha na chochote au na yoyote. Fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamun, msijalie Allah kuwa ana wenziwe na huku mnajua kwamba hilo jambo halifai. Ndugu zangu katika imani, tuzingatie neno moja, ubudu rabbakum ya ayuha nasu ubudu rabbakum, enyi watu muabudieni Mola wenu. Nini maana ya ibada? Ibada maana yake ni utumishi, na yule mtumishi ndo huitwa abdun. Na ibada ni utumishi, abdun ni mtumishi, ubudu ni amri, tumikeni, nitumikieni au mtumikieni Mola wenu. Kwa hiyo alipoletwa binadamu katika hii ardhi, pamoja na kwamba ana akili, ana uwezo wa kubuni, kupanga, kufikiria, kutoa maamuzi, hajaachwa huru awe anatumia akili yake na elimu yake ajipangia atakavyo. Utaratibu na mpango mzima wa maisha ya binadamu alishauweka Muumba aliyemuumba mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kuishi kwenye ule utaratibu aliopangiwa, ambao ndo lengo lake la kuletwa hapa, ndiyo anayotakiwa awe maisha yake yanakuwa hivyo, ndo ibada.
Kwa hiyo ibada ni kutumika, kumtumikia aliyetaka atumikiwe, na mfumo wa huo utumishi kauratibu mwenyewe, katuletea dini, na dini ndiyo mwenendo wa maisha. Katika dini ambayo kaletwa mtume, binadamu kama sisi atufundishe, akapewa kitabu cha muongozo, iwe ndiyo muongozo wetu. Tumefundishwa mpaka namna ya kusalimiana. Allah amesema katika Qur'ani sura ya 4, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, munaposalimiwa kwa salamu au mnapoamkiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, wewe uliyesalimiwa au uliyeamkiwa, fahayyu bi ahsana minha, jibu salamu vizuri zaidi kuliko ulivyosalimiwa. Idha huyitum bitahiyatin, munaposalimiwa kwa salamu za Kiislamu au mukiamkiwa maamkizi ya Kiislamu, nyinyi mlioamkiwa, fahayyu bi ahsana minha, jibuni maamkizi hayo kwa namna nzuri zaidi kuliko mlivyosalimiwa. Au rudduha, au kama hamna time ya kujibu vizuri zaidi, rudisheni vile vile kama mlivyosalimiwa. Salamu pia ni ibada, ni maneno tu. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamu ni kauli, ni maneno yaliyotoka kwa Mola mwenye rehema, akakufahamisheni iwe ndo maamkizi yenu hayo. Salamun qawlan min rabbir rahim. Kwa hiyo akikupa mtu salamu, Allah muumba ndo anatufundisha hivyo, wewe mjibu vizuri zaidi kuliko salamu yake yeye aliyoitoa. Katika fiqhi ya Uislamu tunaambiwa salamu ina uchache na ukamilifu wake, yani ufupi na urefu wake. Aqalu salami katika Uislamu, ufupi wa salamu ni mtu kusema assalamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Akikusalimia hivyo mtu assalamu alaikum, amri ya Allah inakuambia wewe uliosalimiwa, hayyu bi ahsana minha, jibu vizuri zaidi. Kwa hiyo vizuri zaidi ni kujibu kwa akmali salami, salamu iliyokamilika. Kama uchache wa salamu, ufupi wa salamu ni assalamu alaikum, ukamilifu wake yani akmalu salami ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Allah iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake. Kwa hiyo yoyote atakayekusalimia kwa uchache wa salamu, wewe umjibu kwa ukamilifu wa salamu. Kama huna nafasi ya kujibu kwa ukamilifu wa salamu, irejeshe salamu kama ulivyosalimiwa kwa ufupi wake vile vile, assalamu alaikum wa alaikumus salam. Na kama vile ambavyo fikhi ya Uislamu inatufundisha kwamba innamal a'malu binniyati, matendo yote wanayofanya watu yanakuwa yanazingatiwa mbele ya Allah kwa mujibu wa nia ya watendaji. Tukiswali hapa tunaambiwa nia ni nguzo ya swala, lazima iwepo nia. Tukitaka kufunga tunaambiwa nia ni nguzo ya funga, lazima tulale tukiwa tumeshanuilia. Unatoa sadaka, nia ni nguzo ya hiyo sadaka yako. Kile unachokifanya uweke nia, ni kama anwani, unamwambia Allah, kitendo hichi ninafanya kwa ajili yako, naomba unikubalie. Unasajili kila unachokifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na hiyo salamu inaweza ikatumika kama ni maneno ya kawaida tu, yasihesabike kuwa ni ibada, kwa sababu wenyewe hawakukusudia kuwa wanafanya hivyo kiibada. Inaweza ikatumika kwenye mambo ya upuuzi, kwenye music, nyimbo zao watu wakatia hayo maneno, haitokuwa ibada. Lakini tunafunzwa kwamba mumin anapofanya jambo lake, madam kataka liwe ni ibada, lazima alisajili, aliunganishe kwa Mola wake, litambulike kwamba hili kafanya kwa ajili ya Allah. Likitambulika hivyo, Linasajiliwa, hiyo inakuwa ni amali yako njema na inatarajiwa uje ulipwe kwa amali yako hiyo. Ukiifanya kiupuuzi upuuzi, kimazoea tu, ikikosa sharti angalau hiyo ya nia, basi itakuwa ni jambo la kawaida tu, mwenyewe umecheza. Linapoteza ubora, linakosa sharti, halitozingatiwa kuwa ni ibada. Utakuwa umelipoteza hilo jambo. Umetumia wakati, umetumia nguvu, umetumia viungo vya Allah kama ulimi, mdomo, ukatamka, lakini ukafanya jambo lako ovyo nje ya utaratibu, lisikubalike kuwa ni ibada. Kwa hivyo tusisitiza ubudu rabbakum, nendeni kwenye malengo ya kuumbwa kwenu, tekelezeni majukumu yenu ya kiutendaji katika hii ardhi kwa nia ya kumridhisha Mola wenu, kwa nia ya kutaka ridhaa yake, awalipe kila mnachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo likawa ni ibada, lile lile akalifanya mwingine likawa sio ibada, mwingine akafanya jambo akalipwa, na mwingine akafanya jambo asilipwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu, tusome sana elimu ya dini yetu na kile tunachojifunza tukitie kwenye utekelezaji, ili pawe na ufanisi kwenye yale tunayoyafanya. Tukifanya kwa mazoea tu, kwa sababu ndo ada ya kimaumbile, tutakuwa tunapoteza thamani ya kazi zetu nyingi tunazofanya, halafu mwisho wa siku utakuja kuona choyo wenzako wanalipwa vitu vile vile ambavyo na wewe ulifanya, lakini wewe ukaambiwa hivi hukuvifanya sawa sawa. Huyu kafanya kanifanyia mimi, Mola wake nimemuhifadhia kazi zake na nimemuahidi kumlipa. Wewe hukunifanyia mimi. Ndio maana akasema usimshirikishe, usijalie Allah kuwa ana wenziwe. Huyu kafanya kanifanyia mimi, niliagiza nifanyiwe, kafanya vizuri kazi yake, nimeihifadhi na ninamlipa. Wewe ulipofanya hukunifanyia mimi, tafuta uliyemfanyia akakulipe. Allah amesema katika hadithi al-Qudsi, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi, yani ninajitosheleza, tajiri, huwezi kunilinganisha na wale wanaofanya ushirika kwenye mambo yao. Nimeepukana na tabia ya kuwa na shirikisho, sitaki shirikisho. Faman amila amalan, mtu yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, ashraka fihi, akamuhusisha kwenye amali hiyo, ghairi, mwingine asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, mimi huyo mtu ninamuacha na huyo aliyenishirikisha naye. Kwa hiyo umefanya jambo la kheri kama swala, hakuna aliyeagiza swala kama si Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwingine anasali swala lakini pia akakosa thawabu ya swala kwa sababu hakukusudia swala yake hiyo kupata radhi ya Allah, ana jengine alilokusudia. Kwa hiyo hilo jengine alilokusudia ndo atakalopata, yatakuwa ndo malipo yake, thawabu kwa Allah atakosa. Kwa hiyo umakini unahitajika. Tumeagizwa tuishi maisha ya kiibada, tutumie dakika zetu vizuri kwa faida. Kila kitu Allah anahesabu. Wa idha huyitum bitahiyatin, munaposalimiwa kwa salamu za Kiislamu, fahayu bi ahsana minha au rudduha, nyinyi jibuni vizuri zaidi kuliko vile mlivyosalimiwa, au kama hamna nafasi ya kujibu vizuri zaidi, rejesheni vile vile kama mlivyosalimiwa. Inna Allaha kana ala kulli shay'in raqiba, Allah anafuatilia kila kitu. Kwa hivyo sio salamu tu peke yake, nimetumia hiyo kama ni mfano. Binadamu anatakiwa maisha yake anayoishi duniani awe dakika zake anazitumia kwa faida. Kila analolifanya alifanye kwa lengo la kwamba analitia katika mtindo wa ibada ili apate radhi za Mola wake Azza wa Jalla, lidhaminiwe malipo jambo lake analolifanya, anufaike kwa matumizi ya dakika zake hapa duniani penye maisha mafupi na huko akhera tunakokwenda kwenye maisha marefu. Ayuha alikhwatu alamajid, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi waumini, mcheni Allah na kila mmoja kati yenu awe anakaa kujiangalia, kujitathmini, keshafanya lipi lenye maana kwa ajili ya akhera yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, ishini maisha ya kumwogopa Allah, na kila mtu awe anajiangalia, anajikagua, kesha tengeneza kheri gani kwa ajili ya maisha ya kesho. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah kwa sababu Allah anajua yote mnayoyafanya. Yote mnayoyafanya yako katika ilmu ya Allah, kayahifadhi na atakuja kukulipeni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaagiza masahaba wake na anatuagiza sote sisi, mimi na nyinyi, kwenye maagizo hayo. Kwa maagizo aliyoyatoa Mtume wakati wa uhai wake ni maagizo kwa ajili ya umma wake wote, kwa hiyo yanatuhusu. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwaambia masahaba wake wakati anawahutubia, katika hutuba yake kuna maneno akasema, istahyu min Allahi haqqal hayai, istahyu min Allahi haqqal hayai, enyi watu mstahini Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahiki kustahiwa, muoneeni haya Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahiki kuonewa haya, mumuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahiki kuheshimiwa. Alitumia maneno hayo, istahyu min Allahi haqqal haya, hebu kuweni na haya, kuweni na aibu, kuweni watu wenye staha, mumstahi Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumstahi kwake. Ni neno hata kwenye Kiswahili tunalo, kustahi, onyesha staha mbele ya Allah. Masahaba walivyoambiwa hivyo wakasema kwa sauti kubwa, bal nastahi min Allahi walhamdulillah. Hilo tu Mtume, sisi tunamstahi Allah, alhamdulillah kwa hilo. Qala, Mtume akasema, laisa dhaka, sina maana hiyo, sio munamstahi Allah kwa maneno tu, wakati tabia zenu chafu, vitendo vyenu vibovu. Mnaposema mumstahi Allah, sikusudii mseme tunamstahi alhamdulillah. Laisa dhaka, sio hivyo kumstahi Allah, bal lakini man yastahi min Allahi haqqal haya, mtu yeyote anayemstahi Allah upeo wa kumstahi, falyahfadh ra'sahu wa ma'awa, ahifadhi kichwa chake na vile vilivyojumuishwa na kichwa. Waliyahfadh batnahu wa ma hawa, na ahifadhi tumbo lake na vilivyofichwa na tumbo. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na mtu yeyote kati yenu anayemwamini Allah na akaamini kuna siku ya mwisho, fala budda lahu min alistidadi, hapana budi kwa mtu huyo mwenye kuamini awe anaonekana kwa vitendo anajiandaa, anafanya maandalizi ya hiyo siku ya mwisho. Passage tatu au package tatu kwenye maneno mafupi ya Mtume. Kawaambia kwanza, mstahini Allah, upeo wa kumstahi. Wakasema kwa hilo tu alhamdulillah, tunamstahi Allah. Akawaambia hapana, haijatosha kusema tunamstahi Allah wakati jamii yenyewe inajionyesha si jamii yenye maadili au ustaarabu. Akawaambia hayo maneno matatu, nyanja tatu zitakazoonyesha wasifu wa mtu anayemstahi Allah. Man yastahi min Allahi haqqal haya, mtu anayemstahi Allah haki ya kumstahi, falyahfadh ra'sahu wa ma'awa, ahifadhi kichwa chake na vile ambavyo vimejumuishwa na kichwa. Matumizi mazuri ya viungo vyetu vya mwili, jawari na hawasi. Ndani ya kichwa kuna ubongo unakufanya wewe uonekane mjanja, mwerevu, unabuni vitu vya ajabu ajabu, alafu una implement ubunifu wako. Unaweza ukawa mjanja wa kusema, ukatumia kauli zako tata, ukaenda ukaichukua haki isiyokuhusu kwa sababu ya werevu wako wa kusema na matumizi ya akili. Umepewa akili, lakini itumie vizuri kwenye utaratibu ulionyooka. Kama unamstahi Allah, usifanye any kind of mischief. Nyooka, kuwa na maadili mazuri, jua hichi halali yangu na hiki sio halali yangu. Usitumie akili yako ukajihalalishia ambacho si halali yako, au ukajiharamishia ambacho ni halali yako au ni amri wajibu wako. Kama kuna mtu anamstahi Allah, asicheze mchezo wa kutumia akili yake akajibunia vitu ambavyo kwa sababu vinawezekana yeye akafanya. Kwenye kichwa kuna masikio mawili umepewa, hukupewa uyatumie ovyo ovyo tu, yatumie kwa faida yako kichwani hayo. Kwenye kichwa chako umewekewa macho mawili, huko huru kuangalia tu kila unachotamani. Unaweza ukaingia katika maafa kwa matumizi mabaya ya macho yako. Yatumie vizuri macho yako. Kuna ulimi unaongea kwenye kichwa chako hicho hicho, kuna mdomo na ulimi wake, unapiga porojo tu, yanayofaa na yasiyofaa, yenye faida na yenye hasara, yanayoleta kheri au yakaleta shari, wewe unaongea tu. Sasa Mtume kwa ujumla akawaambia, anayemstahi Allah akihifadhi kichwa chake na vile vitu alivyowekewa humo kichwani avitumie vizuri. Sasa yeye anaona katika jamii watu wanavyotumia vibaya hizo neema za Allah, halafu wanasema tunamstahi Allah. Unamstahi vipi? Allah anakuona popote ulipo, anasikia unachosema, anajua mpaka unachodhamiria, halafu unafanya vitu vya ajabu ajabu. Hebu jipende, jionee huruma, mstahi Allah kwa sababu anakuona. Alladhi yaraka hina taqum, Allah anakuona popote utakapokuwa umesimama. Watakallubaka fi sajidin, anakuona unapokuwa upo katika jamaa unasujudi na wenye kusali pamoja. Mstahi, usifanye kitu ambacho kinamkera, halafu atakuwekea alama ya kosa aje akuadhibu kwa sababu ya hicho kitu. Jichunge, kwa sababu wewe unaangaliwa. Huna la siri utakalofanya ikawa hilo limepotea halikujulikanwa. Kwa hiyo kama unamstahi Allah, jistahi mwenyewe, fanya mambo vizuri, tumia kichwa chako na vilivyowekwa ndani ya kichwa vizuri kwa faida. Maneno mafupi, lakini kwa mwenye kuzingatia anatakiwa awe na umakini.
Waliyahfadh batnahu wa ma hawa, na mwenye kumstahi Allah ahifadhi tumbo lake na hivyo alivyowekewa tumboni. Ndani ya tumbo mna nini zaidi ya utumbo? Kazi yake kuingiziwa msosi, halafu ikameng'enya tumbo. Kuna vingine humo kazi yake, chukua hiki kinaimarisha misuli, hichi kinaimarisha mifupa, hichi kinahitajika kwenye mambo ya mishipa, hichi kitarutubisha uoni wake, hichi inaimarisha ubongo wake. Ndo kazi ya vyakula vingi unavyokula, hiki cha hapa, hiki cha hapa. Sasa kama unamstahi Allah, hifadhi matumizi ya tumbo lako, yani ni masala ya kula, usile kitu cha haramu au chenye madhara. Lihifadhi tumbo lako, ingiza kile kinachostahiki kuingizwa tu humo, halalan tayyiba, kiwe cha halali na kiwe ni kizuri chenye manufaa na wewe. Inawezekana ni cha halali lakini kinakudhuru. Ukila kitu kama hicho, wewe kwako utakuwa umejiangamiza. Hatakiwi mtu kufanya kitu kinachomdhuru. Kwa hiyo kama unamstahi Allah kakuwekea nidhamu nzuri, heshimu hiyo nidhamu. Usije ukaingiza katika tumbo lako kitu ambacho si halali yako au hakifai kuingizwa katika tumbo lako. Kama unamstahi Allah, fanya hivyo. Maneno mafupi lakini yana maana pana. Na mwisho la tatu akawaambia, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu yeyote kati yenu anayemwamini Allah na akaamini kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, yaumul akhir, yani ni siku ya Kiyama. Anayemwamini Allah na akaamini kuna siku ya Kiyama, fala budda lahu min alistidadi, hapana budi kwa mtu huyo kuishi maisha ya mtu anayeonekana anajiandaa. Leo niko hapa, siku zangu za kukaa hapa duniani ni chache, naondoka hapa ninakwenda kunakokwendwa kunahitajika masurufu. Kwa hiyo mwenyewe anajiandaa kujipanga na kujiwekea yatakayokwenda kumfaa anakokwenda. Huyu ndo anayemstahi Allah. Ahifadhi kichwa na vilivyomo kichwani atumie vizuri, ahifadhi tumbo na vilivyowekwa tumboni avitumie vizuri, halafu aonekane kwenye activity zake anajipanga kutayarisha mambo anayoyachuma hapa ili yakamfae anakokwenda. Huyu ndo anayemstahi Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama. Kwa kumalizia hotuba yangu, tunukuu maneno ya mtu mmoja. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Madina hii, mtu wa kawaida kama mimi na wewe, mumin Muislamu, kaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alafu akamuuliza swali lake. Qala lahu, huyo mtu kamwambia Mtume baada ya kusalimiana naye, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, mata saa, kiyama kiko lini? Anaamini kuna siku ya kiyama, lakini kaja kuuliza mata saa, kiyama kiko lini ewe Mtume? Ni suala ambalo hata yeye Mtume hajui jawabu yake, limeulizwa katika Qur'ani na halikutolewa jawabu. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Allah ndo alivyomwambia, watu wanakuuliza kuhusu kiyama, kitafika lini, lini kinatia nanga, wewe na kujua kiyama wapi na wapi, inakuhusu nini? Kwa hiyo jawabu hii ya suala hili hata yeye Mtume hana, lakini huyu mtu kaja kuuliza, zimemkaa habari za kwamba kuna siku ya kiyama na ana uhakika yeye ni muhusika wa siku hiyo. Kwa hiyo kaja kuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mata saa, kiyama kinakuja lini? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam badala ya kumjibu na yeye akamuuliza swali. Kafanya uswahili kidogo, maana Waswahili ukimuuliza swali na yeye anakuuliza swali. Kwa hiyo Mtume akamuuliza huyu muulizaji, wa madha a'dadta laha, unauliza habari ya kiyama kinakuja lini, kwani wewe umejiandaa na nini? Umeandaa nini kwa ajili ya kiyama? Ya Rasulullah, mata saatu, ewe Mtume wa Allah, kiyama lini kinakuja? Na yeye akamuuliza, wa madha a'dadta laha, umeandaa nini kwa ajili ya kiyama? Kipi na kipi ushatayarisha?
Mbona unauliza kama labda unaona kesho, kesho kutwa kinakuja? Umeshaandaa chochote kwa ajili ya kiyama? Ndio hayo maisha ya ibada, tumeambiwa tumwabudu Allah. Qala, yule mtu akajibu akasema kumwambia Mtume, ma a'dadtu laha kathira amalin, mimi sijaandaa kwa ajili ya siku ya kiyama amali nyingi, sina amali nyingi nilizofanya kwamba hizi ninajinasibu zitanitoa baada ya tathmini, na hakika hizi zitaniweka mahala pazuri. Sijafanya amali nyingi. Ma a'dadtu laha, sijaandaa mimi kwa ajili ya kiyama kathira amalin, amali nyingi, illa annani uhibbu Allah wa rasulahu, isipokuwa mimi ninampenda sana Allah na mtume wake, hilo tu nalo. Ma a'dadtu laha kathira amalin, sijaandaa kwa ajili ya kiyama amali nyingi, illa annani uhibbu Allah wa rasulahu, isipokuwa tu mimi ninampenda sana Allah mola wangu na ninampenda mtume wake. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume akamwambia huyu bwana sallallahu alayhi wasallama, akamwambia abshir, hongera, furahi, fa innaka ma'a man ahbabta, kama seriously unampenda Allah na unampenda mtume wake, basi wewe utakuwa pamoja na unaowapenda yaumal qiyama, siku ya kiyama. Lakini siwe unasema kwa maneno kama walivyokataliwa wale sema tunamstahi Allah. Vitendo vionyeshe kwamba wewe ni mja ambaye unampenda muumba wako. Wa innal muhibba liman yuhibbu muti'un, mwenye mapenzi na mwingine yoyote yule anakuwa ni mtiifu kwenye anayempenda, hapendi kumuudhi. Kwa hiyo kama unampenda Allah na unampenda mtume wa Allah, furahi wewe, siku ya kiyama utakuwa pamoja na unaowapenda. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujipendekeze kwa Allah muumba wetu na kwa mtume ambaye katumwa kuja kutufahamisha njia yetu ya kusalimika, ya kuokoka. Tukiishi maisha ya kumpenda Allah na mtume wake, tutakuwa pamoja na Allah na mtume wake siku ambayo watu wengine waliowakataa hawa watakuwa katika wakati mgumu. Qur'ani sura ya 3 inatuambia qul, Allah anamwambia mtume wake, qul, sema ewe mtume, waambie watu wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi hivi ninavyokuelekezeni, msije mkafanya tofauti. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, sio nisifuni kama sisi tunavyomsifu. Tunabaki kumsifu sana kwa sifa nyingine ambazo tunatia na chumvi, lakini hatumpendi wala hatumfuati, tunamsifu tu. Lakini agizo la Qur'ani linasema tena, ni Allah anamwambia mtume wake atufikishie salamu hizo. Qul, sema ewe mtume, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mjumbe wake. Hivi alivyonielekeza nikufahamisheni, nikusimamieni, munifuate. Mkinifuata yuhibbukumullahu, Allah na yeye atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, atakupendeni na atakusameheni kwenye mitelezo yenu mnamokosea kosea, dhambi zenu zile mnazokosea kosea mara kwa mara. Juhudi yenu katika taa ikiwa kubwa, basi mitelezo yenu midogo midogo Allah anakuwa ni mwepesi kukusameheni. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe sana na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.